Dira yangu mimi ni kwamba kupitia masomo haya ni kuwafikia mabinti wote ulimwenguni. Haleluya! Hiyo ndio dira yangu. Shalom, shalom. Naitwa Mwalimu Joyce Kisha, ni mwalimu na mwinjilisti wa neno la Mungu. Huduma yangu imejikita sana katika kutoa mafundisho kwa mabinti. Usijiulize kwa nini, kwa sababu mimi ni binti pia, nimewahi kuwa binti na Mungu aliweka wito ndani yangu miaka ya nyuma. Lakini namshukuru Mungu amenipa wakati huu kuanza huduma hii rasmi. Ninamshukuru Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo, ambaye ameniwezesha siku ya leo kupata wakati huu. Naongea kutoka Dodoma ambapo ndio makao yangu kwa kweli. Ninamshukuru Mungu hata kupata wakati huu kufanya kipindi hiki kwa ajili ya mabinti. Masomo haya yamelenga masomo yenye msingi wa Kristo, lakini hii haimaanishi kwamba baba, mama ambao ni wazazi na walezi hawapaswi kuyasikiliza. Lakini focal point yangu ni mabinti ambao hata mzazi akisikiliza anaweza kumsaidia binti yake kwa namna moja au nyingine. Kwa nyakati za nyuma kidogo nilifanya mafundisho ambao ndio mwendelezo wake wa leo. Topic ya kwanza ilikuwa inahusu umuhimu wa binti kuwa na mipango. Umuhimu wa binti kuwa na mipango. Nilianza kwa kutoa ufafanuzi kidogo kwamba mipango ni nini, lakini sikusema, nilitoa kwa mfano kwamba ni kama siku hizi tunavyokuwa na ramani za nyumba, kwamba siku hizi watu wengi wakitaka kujenga nyumba wanaweka ramani, anachora ramani kwa mchora ramani au anainunua ramani ambayo inaelezea namna gani ile nyumba itakuwa, msingi utakuwaje, kuta zinaamshwa zinakuwa zinafananaje, pamoja lina vyumba vingapi, setup ya jiko, dining room na kila kitu ambacho kiko kinapaswa kufanya nyumba ionekane kuwa nyumba. Vile vile na binti, sasa nimekuja kwako kusema mambo hayo kwamba inabidi katika maisha yako ili upate kuwa binti bora ambaye baadaye utakuwa mama, unapaswa kuwa na mipango, ramani ya maisha yako. Haleluya. Sisi huko nyuma, mimi nimekuwa binti lakini sasa hivi ni mama, tumekuwa tukiishi maisha, walio wengi sana Watanzania na Waafrika kwa ujumla, tunaishi maisha ambayo ni kwamba leo umeamka, wazazi wanalipa karo, unaenda kusoma, tena hayamkini unaweza kusoma mpaka form 4, form 5 na 6, huwezi kujua exactly utakuwa nani. Hilo ni kosa kabisa. Huwezi kujua. Ukimuuliza binti unaweza kuwa nani? Binti, kitu gani ambacho unamtumikia Mungu ikiwa ni karama yako? Anashika hili, anashika hili. Hajui ni mwimbaji, hajui ni mfundishaji, hajui yeye ni nani, hata katika career yake hajui anaweza kuwa nani. Hii ni tatizo kabisa. Lakini leo wamama kama sisi tumeona umuhimu wa kufundisha wewe binti namna ya kuweka mipango kwa ajili ya maisha ya baadaye. Haleluya. Sasa topic ya pili ilikuwa ni kwamba namna sasa ya kuweka mipango iliyo endelevu ili kufikia hatima yako, ambayo kwa leo ndio nairudia sasa. Namna gani binti aweze kuweka mipango iliyo endelevu ili kufikia hatima yake. Ninapenda tuangalie na kuzingatia maeneo muhimu manne. Jambo la kwanza, unapotaka kuweka mipango endelevu, lazima kitu cha kwanza kujitambua wewe ni nani. Wewe kama binti, sawa, tunakufahamu unaitwa Rebecca, unaitwa Jane, unaitwa Grace. Wewe ni nani kwa kuangalia nini Mungu ameweka ndani yako. Labda nikufungue binti, nikufungue macho, ni kwamba hakuna mtu atazaliwa akiitwa Jane kama Jane ulivyo. Hakuna mtu atafanya kitu ambacho wewe umefanya ukiwepo hapa duniani, iwapo umefanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mimi naitwa Joyce Kisha. Ninaamini kwamba duniani hakuna mtu ataitwa Joyce tena, Joyce Kisha, na akafanya hiki ninachokifanya. Utasema walimu si wako wengi. Ndio, lakini ukinisikiliza mpaka mwisho utaona kuna kitu tofauti na yule mwalimu unayemfahamu. Haleluya. Lakini baada ya hapo, utashi wako au dira yako, una dira gani inayokuelekeza kufikia hayo malengo yako? Dira yako ni nini? Oh, Waingereza wanasema, wanaita vision. Okay? Dira yako ni nini? Ni nini una dira? Je, unakwenda kama upepo unavyoondoka kwamba leo naenda huku, kesho naenda huku? Hapana, dira yako, mwelekeo wako ni upi? Jambo la tatu, fahamu umbali uliopo na kule unakoenda kufikia. Umbali ni kilomita ngapi? Kwa mfano, nilitoa mfano kwenye clip iliyopita kwamba mtu anasema nataka kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Lazima ufahamu ni kilomita ngapi.
Hizo kilomita zitakusaidia kujua kwamba utachoka kiasi gani. Ukifika kule unaweza kufanya kazi hiyo kupeleka kwa siku hiyo hiyo. Je, usafiri unaotumia utatumia basi, ndege, nauli ni kiasi gani? Fahamu umbali wa safari yako kufikia hatima yako. Haleluya. Ukisio kwa sababu mimi nataka kuwa nesi. Okay, lakini nesi ni miaka mingapi utakuwa shuleni? Je, utakutana na makwazo gani pale katikati? Ni gharama gani utaingia? Haleluya. Lakini pia ni kwa namna gani utafika huko? Ni njia gani utatumia? Hayo mambo manne ni muhimu sana wakati binti unaweka mipango yako. Sasa tuingie kwenye pointi ya kujitambua. Haleluya. Haleluya binti. Hii ni eneo gumu sana. Waulize wazee, muulize baba yako kama yupo, mama yako, muulize shangazi yako, mwambie ulijitambua ukiwa una umri wa miaka mingapi, au akwambie kwamba yeye amejitambua kuwa ni nani hadi sasa. Kwa taarifa yako, makaburi yamemeza hatima za watu bila wao kujua kwamba walikuwa wameitwa kwa ajili ya nini. Makaburi yamemeza sana, na wengine wamekuwa wazee, ndio wanasema unajua mimi nilitakiwa kuwa hivi, au unajua mimi nilitakiwa kuwa mcheza basketball. What happened? Kulitokea nini? Alishindwa kujitambua, akaendea na mwelekeo ambao sio wa kwake. Katika eneo la kujitambua kuna mambo mawili unabidi uyaangalie. Jambo la kwanza ni wewe binafsi, wewe binafsi. Na jambo la pili ni watu na mazingira yanayokuzunguka. Haya ni maeneo muhimu yanayotegemeana sana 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 kuweza kujitambua kwa haraka au kwa kuchelewa. Inategemea na wewe umeyachukua haya maeneo. Kwa kama ukichukua kwamba mimi binafsi naiweka pembeni na angalia mazingira yanayonizunguka, hicho ni kitu kingine, utachelewa kidogo, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo kwa kila mtu ana namna alivyotengenezwa yeye. Sasa kwenye eneo la wewe binafsi, mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi niliumbwa. Mama yangu alinibeba katika tumbo lake, lakini mimi mama namuita kama kifaa cha kunileta duniani. Yaani kama unavyosema kwamba kuna package ya sabuni, wamepaki sabuni kwenye kiwanda fulani ili mimi niweze kuogea. Haleluya. Lakini mama kwa wakati akanibeba tumboni, akanilea. Lakini anapokuja akaniacha sasa duniani, kama sasa hivi niko peke yangu, ni mama tena wa watoto wengine. Mama yangu yuko kijijini huko anafanya mambo yake. Sasa hebu mimi nilijitambua, natumia nini? Mambo ya mama, nampigia simu mama, unajua leo nataka kufanya hiki na hiki, au kitu gani kinanisababisha mimi kuendelea na maisha? Hicho ndio kitu cha muhimu binti kuwa nacho mapema mapema, bila kabla ya kuchelewa. Sasa tunaangalia ili swala la wewe binafsi. Kwanza lazima utambue hakuna wewe mwingine isipokuwa wewe. Hakuna wewe mwingine isipokuwa wewe. Jiamini, jua kwamba wewe umezaliwa kwa wakati huu kama walivyozaliwa watu wengine wakaondoka hapa duniani. Sasa kwa hiyo una wajibu, kwa sababu kila mtu nafsini mwake anavyowaza, sawa sawa na Mithali 23:7 inasema kwamba awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Ina maana nafsi, mimi siwezi kujua wewe nafsi yako ina nini, wewe ndio unayejua ndani yako kuna nini. Ina maana tunakuja kuona nje ndivyo ulivyo, kama ulivyojenga nafsi yako, jinsi ulivyojenga ndani yako. Tukiangalia Zaburi ya 139 mstari wa 14 inasema kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Haleluya. Huyo ni Daudi mtunga Zaburi. Akasema kwamba ninakushukuru Mungu kwa sababu umeniumba kwa namna na jinsi ya ajabu. Ina maana kwamba hakusema kwamba ninakushukuru kwa sababu baba yangu na mama yangu wameniumba kwa namna. Ina maana uumbaji wa Mungu ndiye alikuwa anauona. Daudi inawezekana huku nje alikuwa anamuona ni kijana mdogo, hana nguvu, lakini akafikia hatua akasema hii nguvu niliyo nayo kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu nikiwa tumboni mwa mama yangu, na namshukuru Mungu kwa sababu ameniumba kwa namna ya ajabu. Haleluya. Jambo ambalo na kuasa binti, kwanza inabidi ujikubali jinsi ulivyo. Katika eneo hili mabinti wengi sana hatujiamini. Haleluya. Ndiyo maana unaweza kuwa na binti ndani ya nyumba, leo amechana nywele zimekuwa ndefu, ikifika jioni amezinyoa. Nafikiri hata wewe binti unayeniangalia unajua haujiamini. Haya, ameenda amepaka vitu kwenye uso vimembabua. Kesho ametengeneza sijui kucha, kesho kutwa amevaa nguo fulani. Yaani unakuta unakaa hivyo. Kwa sababu gani? Hiyo area katika clip iliyopita niwaambia hata wazazi nao wajitahidi sana kuwaambia mabinti kitu kizuri alicho nacho. You are beautiful. You have this and this. Mwanangu, hizo nguo ukivaa zinakupendeza, inakujengea confidence. Lakini sasa usipoambiwa na wewe jiamini.
Tengeneza maisha fulani ambayo muonekano wako ambao ni wa kwako, kwa sababu wewe umetengeneza kwa namna ya ajabu. Haleluya. Mambo ya kuzingatia hapa, tambua eneo gani unafanya vizuri. Nakwambia hata ukiwa katikati ya mabinti 100, bado kuna eneo ambalo unafanya vizuri sana. Utatambuaje? Watu waliokuzunguka wanaweza kukusaidia. Unakuta darasani wanasema, hiki hapa atafanya fulani. Haleluya. Ndani ya nyumba mtu anasema, mama anasema fulani yuko wapi? Inabidi akafanye kitu fulani. Wewe acha yule anafanya vizuri. Tambua hayo maeneo na uyafanyie kazi. Lakini pia sikiliza watu wanaokuzunguka wanaongelea vipi. Wale peer groups, mabinti wa rika lako wanazungumza vipi kuhusu. Inawezekana wakazungumza mambo mabaya, hapana. Yale mabaya unaweza kuyabadilisha yakawa mazuri, lakini wanakusifia katika eneo gani? Mimi hapa najua naongea na vijana na mabinti kuanzia miaka 12 mpaka 18, 19, wengine mko vyuoni. Usiniambie kwamba siku zote hakuna mtu amekwambia kitu ulicho nacho. Hebu sikiliza, uwe makini kusikiliza mabinti wenzako, vijana, walimu wanakusifia katika eneo gani. Pia jifunze kujaribu jaribu. Haleluya. Wewe jaribu biashara, jaribu kuimba, jaribu kuandika, jaribu kusikiliza ukatoa ushauri. Unaweza ndani ya nyumba kuna kutokea kitu fulani, kumbe wewe ni mtu wa counseling, uko vizuri katika kutoa ushauri, hekima yako inakubalika, yaani hujawahi kujaribu hata kushauri, eh? Haya, mimi nina binti mmoja, mwanangu, mtoto wa dada yangu, yeye baada ya kusikiliza mafundisho yangu yaliyopita aliamua akasema, nitakuwa nakusanya watoto pale mtaani wakitoka shule, niwe naongea nao, naimba nao na wanawafundisha vitu vidogo vidogo. Sasa hivi amefungua kidarasa chake. Anasema, mama, ulinifungua sana. Nilikuwa napenda sana kufundisha, napenda sana kuongea na watoto, lakini sasa nashindwa nianzie wapi. Nilimwambia anza kujaribu jaribu. Katika kujaribu huko, binti usiwe mvivu. Mabinti wetu sasa hivi wengi mnabweteka. Tumekuwa na likizo ya corona, tumekuwa na watoto. Nakwambia kitu, mimi nina mabinti wengi tu, watoto wa dada zangu na nini. Mtu unalala hadi saa 4, unamwacha dada wa kazi anakufulia nguo mpaka nguo za ndani. Sasa unatega na kwenye passion yako unataka kuwa nurse, midwife, ufanye uzalishe, uwe mkunga. Hivi nesi gani asiyeweza kuamka mapema akasaidia kazi za ndani? Nesi gani asiyejua hata kuosha vyombo? Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, oya, mtaji mkubwa. Wafanyabiashara hawalali. Kawauliza wafanyabiashara unaowajua wote, wakina Dangote nani, wanalala masaa machache. Of course wanapumzika wakienda vacation kwa ajili ya pesa walizonazo, lakini walianza mahala. Sleepless night, mtu halali, anaandika, anafanya connection. Binti, jifunze kuwa mkakamavu, jifunze kulifanyia haki, kulitendea haki eneo lako. Fanyia kazi kila jambo lako lifanyie kazi, isipite siku. Kwa mfano, unaweza ukapewa taski kama 9, lakini kile kitu unachokipenda, umesoma kitabu, umesikiliza mtu anasemaje, umeingia kwenye mtandao, umekisoma kile kitu, kinafanyaje. Unaweza kusema mimi napenda kupika, okay, nataka baadaye nipate restaurant kubwa, lakini ndani ya nyumba hata kitunguu ujifunzi kukata. Wakisema kusukuma chapati, unasema mimi chapati zinaniumiza mgongo. No, binti, jifunze kulifanyia kazi jambo unalolipenda. Unataka kuwa mtu wa design. Design, anza kufanya, anza kuangalia watu wanaoshona cherehani. Pita pale mtaani, mwambie naomba nifundishe kushika sindano, nifundishe nini. Hiyo iwe passion yako. Nenepesha wito wako. Ninaposema kunenepesha, ina maana kwamba enrich, ongeza elimu, ongeza knowledge, ongeza, uliza mama yako kuhusu hicho kitu unachokipenda, waulize shangazi zako, watu waliokuzunguka. Sawa, soma vitu vinavyohusiana, related articles. Pia tumia vema mtandao ili uweze kupata elimu. Jambo jingine la mwisho, jifunze kubadili challenges, changamoto au criticism. Mambo wanayosema juu yako yabadilishe kuwa fursa. Haleluya. Ukisikia mama yako anakuambia wewe ni mvivu, acha uvivu. Haleluya. Ukisikia unaambiwa kwamba wewe una kiburi, kiburi sio tabia njema. By the way, mimi naongea na watoto ambao mnamcha Mungu. Usiwe na vitu vibaya vyovyote vile, ondoa, yani jitahidi sana kuvikataa. Mwishoni kabisa kabisa mafundisho haya nitawafundisha kitu cha namna ya kuviondoa hivyo vitu kwa njia rahisi sana, na Mungu atusaidie. Haleluya. Tafuta reference, tafuta watu. Lazima katika amna mtunga Suleimani alisema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Haleluya. Wewe kitu unachokitaka Kuna watu ambao walikifanya hata kwa sehemu ndogo. Haleluya. Hebu jaribu kutafuta watu ambao ni model, ambao wanafanya hivi vitu vizuri. Unataka kuwa mtangazaji, kuna watangazaji wazuri tu, hata kama sio wewe kama nilivyosema, lakini unaweza ukapata kitu kutoka kwao. Tafuta reference, watu ambao mnafanana. Kwa mfano, unatamani kuwa katika eneo lako nani? Unataka mtu gani unamtamani? Je, ni Oprah Winfrey? Labda unataka kuongea kama mimi. Je, ni mimi nayeongea na wewe hapa? Unatamani nifuatilie, Fuatilia mwenendo wangu na mafanikio yangu, na utabarikiwa sana, na hapo utaongeza kitu kwa ajili ya nini? Kuboresha. Kumbuka mambo yote yafanyike katika utukufu wa Mungu, sawa sawa na Kolosai 3:17. Katika mambo yote neno kwa tendo lifanyike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Ninawapenda. Mimi ni Mwalimu Joyce Kisha. Baada ya mafundisho haya mtatoa njia za mawasiliano, na pia mtanifuata namna gani kwenye YouTube, Facebook, Instagram pamoja na fan page yangu. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.